Tuna Wakristo ambao wana EKARISTI mdomoni, rozari shingoni, hirizi kiunoni. Hao ni Wakristo watakaoleta mapinduzi kwenye kanisa. Tunategemea hao Wakristo wawe mashahidi wa imani Katoliki kweli. Je, tunategemea Wakristo wa aina hiyo wazae familia zenye baraka kwenye nchi? Je, tunategemea Wakristo wa aina hiyo washuhudie matendo mema kwenye maisha yao ya kila siku? Mkristo ambaye anamwakilisha Yesu mdomoni, Mkristo ambaye anamwakilisha shetani kiunoni. Mkristo huyo huyo amesema mdomoni nitamweka Yesu, shingoni nitamweka Bikira Maria, kiunoni nitamweka shetani. Hatuwezi tukafanikiwa kwa mazingira hayo, na hatuwezi kuwa Wakristo wema kwa mazingira hayo. Sasa hatuko hapa kuwalaumu waliopita. Tuko hapa kutengeneza mazingira ambayo yatawasaidia wanaokuja wasikutane na mazingira tuliyokutana nayo sisi. Ikiwa umezaliwa kwenye familia ya kipagani, sio kosa lako. Lakini ukifa ukiwa mpagani ni kosa lako. Ikiwa umezaliwa kwenye familia ambayo ni maskini, sio kosa lako. Lakini ukifa ukiwa maskini ni kosa lako. Na kuombea kwa Mungu kwamba utajiri wa kiroho na kimwili utokee kwako, wewe uwe miongoni mwa watakaoishi maisha yanayompendeza Mungu. Na tunahitaji Wakristo ambao wanampenda Mungu. Tunahitaji Wakristo ambao wana uchumi ulio imara, wana familia zilizo imara, wana ushuhuda unaomshuhudia Kristo katika mazingira na nyakati zote za maisha ya kwao.